Wanariadha wa hadhi ya juu wa mbio za masafa marefu watapambana kwenye makala ya 45 ya mbio za Berlin siku ya Jumapili, huku lengo kuu kwa wengi wao likiwa ni kuvunja rekodi ya dunia. Na licha ya hayo, kutakuwa pia na upinzani mkali kati ya kampuni zinazodhamini baadhi ya wanariadha hawa. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Kampuni ya Nike na Adidas ni miongoni mwa kampuni kuu duniani zinazodhamini mavazi ya wanamichezo mbalimbali. Kwenye makala ya mwaka huu ya Kombe la Dunia, kampuni ya Adidas ilitoa udhamini wa jezi kwa timu 12, huku Nike ikivisha timu 10 ikiwemo Ufaransa na Croatia ambazo zilichuana kwenye fainali. Kando na kuvisha timu tofauti, kampuni hizi huwa zinawatumia wanamichezo maarufu haswa katika kandanda kutambulisha mavazi yao. Riadha vilevile haijaachwa nyuma. Kwenye makala ya mwaka huu ya mbio za Berlin, upinzani mkali unatarajiwa kutoka kwa Wakenya Eliud Kipchoge na Wilson Kipsang. Kipchoge anayewakilisha kampuni ya Nike huku Kipsang akiwakilisha Adidas.
The 5 world marathon records for the marathon has been broken by guys using Adidas gear. So I think Nike has been trying so much to also try to have one of their own who can break the world record.
If you see where Eliud is, that's the best brand. Yes. Adidas has never run 2 hours flat in marathon. So there is no discussion.
Mwaka jana kampuni ya Nike iliandaa mbio ambazo Eliud Kipchoge aliandikisha muda wa saa 2 sekunde 25 licha ya kutonakiliwa kama rekodi ya dunia. Fununu zinaeleza kwamba kampuni ya Adidas pia inaazimia kuandaa mbio za aina hiyo. Wakenya watakuwa wakisubiri tarehe 16 mwezi Septemba, wakati ambapo Kipsang na Kipchoge ambao wanavishwa na kampuni hizo watakapopambana kung'amua mshindi wa makala ya mwaka huu wa mbio hizo. Robinson Okenye, KTN Michezo.